Elimu ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, ikijipiga msasa katika ujenzi wa miundombinu rafiki ya shule, mahali ambapo wanafunzi hufuta ujinga na kuongeza maarifa. Waswahili husema elimu huzaa kujiamini, kujiamini huzaa matumaini na matumaini huzaa amani. Kulingana na idadi kubwa ya ongezeko la wanafunzi nchini, ipo haja ya wadau wa elimu kukutana na kujadili mwafaka wa kuwa na elimu bora na sio bora elimu. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga imezingatia utoaji wa elimu bora kwa kuhakikisha kuna miundombinu rafiki kwa ajili ya wanafunzi ikiwemo ujenzi wa shule. Historia ya kutembea umbali wa kilomita 18 kwa baadhi ya wanafunzi sasa imebadilika na kuandika historia mpya ya ujenzi wa shule ya sekondari Dondwe ambayo itasaidia wanafunzi kutembea umbali mdogo tu na kufika shuleni hapo.
Kwa majina naitwa Lucas Constantino Singa, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Dondwe. Kwa mimi kwa upande wangu tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka fedha zake ili kujenga shule hii. Shule hii imetupunguzia umbali. Wenzetu ambao wametangulia walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata elimu. Sisi tunatumia muda mchache kufika hapa shuleni na walimu wanafundisha vizuri na shule iko vizuri. Mfano ilikuwa Dondwe kwenda shule ya sekondari Tengelea, walikuwa wanatumia kilomita 18 kwenda na kurudi.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na ninashukuru serikali yetu kwa kutuletea shule kijijini kwetu. Wameturahisishia kutembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda Tengelea. Maana wanafunzi wanapomaliza darasa la saba huwa tunapangiwa kwenda kusoma Tengelea. Tengelea kuna umbali mrefu sana kuliko kuja hapa shuleni kwetu Dondwe.
Mwalimu Musa Bakari Ali ni afisa elimu vifaa na takwimu wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Awali anaelezea mikakati ya mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2028.
Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ina jumla ya shule za sekondari 59. Kati ya shule hizo, shule ya 41 ni shule zinazomilikiwa na wananchi au serikali na shule 18 ni shule ambazo zinamilikiwa na taasisi, mashirika ya dini au watu binafsi. Mwaka 2028 Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga inategemea kupokea jumla ya wanafunzi 30,884 kujiunga na kidato cha kwanza. Wanafunzi hawa ni kati ya wanafunzi wa darasa la sita mwaka 2027 na darasa la saba 2027 ambao kwa pamoja wanatakiwa kujiunga kidato cha kwanza kama sera mpya ya elimu ya mwaka 2023 inavyoelekeza. Idadi hii ya wanafunzi itapelekea ongezeko kubwa la miundombinu ya shule za sekondari kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi hao. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga imeanza mikakati ya kupambana na upungufu huo wa miundombinu, ambao mikakati hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa shule mpya kwenye maeneo ambayo yana msongamano mkubwa, lakini vile vile ujenzi wa shule mpya katika maeneo ambayo wanafunzi wanatembea umbali mrefu kwenda katika shule ya sekondari za kata zilizopo, ambapo utekelezaji huu umeanza hadi sasa. Jumla ya shule nne, ujenzi wa shule nne unaendelea katika kata za Vikindu, kijiji cha Mogodani, ambao ujenzi unaendelea kwa sasa na upo hatua mbalimbali za ujenzi. Vile vile ujenzi katika kata ya Mbezi katika kijiji cha Mbezi Gongoni ujenzi unaendelea, lakini vile vile katika kata ya Mwarusembe kijiji cha Kitonga ujenzi wa shule mpya unaendelea. Vile vile katika kata ya Nyamato Kijiji cha Nyanduturu ujenzi wa shule mpya unaendelea na upo katika hatua mbalimbali. Vile vile katika kata ambazo zina msongamano mkubwa zaidi za Mwandege pamoja na Vikindu, tayari wananchi wameshatoa maeneo na halmashauri kwa kushirikiana na serikali kuu na wadau wako mbioni kuweza kuanzisha ujenzi wa shule nyingine. Lakini mkakati namba 2 ni kuongeza miundombinu ya madarasa na vyoo na madawati katika shule zilizopo, ambapo katika hili halmashauri kwa mwaka wa fedha 2025/26 imetenga jumla ya shilingi milioni 504 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12, matundu ya vyoo 61 na utengenezaji wa madawati 2000. Na kwa mwaka wa fedha 2026/27 halmashauri imeongeza bajeti yake mapato ya ndani na imetenga jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 663 na laki 1 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 69, vyoo matundu 50 na utengenezaji wa madawati 2000.
Wenye jukumu la kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora sio walimu peke yao. Wazazi nao wameamua kuongeza nguvu kwa kujenga ukuta wa shule ya sekondari Mwinyi.
Vile vile katika kata ya Mkuranga wananchi wamekubaliana kujenga uzio katika shule yetu ya sekondari ya Mwinyi. Lengo la uzio huu ni kwa ajili ya kulinda usalama wa wanafunzi, kwa sababu shule hii ipo karibu na makazi ya wananchi na baadhi ya wananchi wamekuwa wakipita katikati, kwa ili kuleta mazingira tulivu kwa ajili ya kujifunza, tunalinda usalama wa wananchi. Wananchi wamekubaliana kujenga usalama, lakini vile vile ukuta huu utasaidia kulinda mali za shule. Kwa hiyo wananchi kwa pamoja walikubaliana kutoa vifaa ikiwepo matofali, simenti, na ujenzi huu tayari umeanza. Kwa sasa upo 70%, kwa maana tayari kuta zimesimama, bado kazi za kupiga plasta na kadhalika. Nawashukuru waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Mkuranga kwa kuweza kuelimisha wananchi na wananchi kuweza kushiriki katika miradi ya maendeleo.
Wananchi pia hawakusita kutoa shukurani zao kwa serikali. Lakini hapa wananchi wanaiomba serikali kuwaletea walimu pamoja na vifaa vya kufundishia.
Kwa majina naitwa Mwajabu Hamisi Mwenye Mbuga, mkazi wa kijiji cha Msufini Kidete katika kitongoji cha Gongoni. Mimi hapa ni mjumbe katika kamati ya ujenzi katika halmashauri ya kijiji cha Msufini Kidete. Nimesimamia ujenzi huu kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na vile vile tunaendeleza mambo katika kijiji chetu cha Msufini Kidete. Tumehangaika ili tupate shule vijana wetu wapate kusoma, kwa sababu walikokwenda ni mbali, wanakwenda Msolwa, wanakwenda na Kitumbo, kote huko ni mbali. Kwa hiyo tukaamua wanakijiji tujitolee kutoa maeneo na kutoa hela ya kijiji ili tujenge sekondari yetu.
Binafsi niseme naimshukuru Mama Samia, serikali yetu, viongozi wetu, na ninaamini kwamba kupitia wao wataiangalia hii shule, itapata vifaa vinavyostahili, walimu wanaotakiwa kwa manufaa ya kizazi cha Tanzania kwa jumla.
Hakika huu ni mwanzo mzuri wa kulifikisha taifa mbele kimaendeleo.